Have been arraigned in roadside courts in Western Region as police embark in implementing the Inspector General of Police Hilary Mutyambai's new traffic orders. The orders sought to abolish traffic officers erecting roadblocks or conducting traffic checks on highways without their seniors' permission as he moves to stem the runaway corruption on Kenyan roads. The new roadblocks will now be a multi-agency task, including the NTSA, the DPP and kangaroo courts. Regional and formation commanders will be held directly responsible for traffic affairs in areas under their control.
Mnayoona leo hii kazi tutafanya pamoja na polisi na department zingine ambayo wanahusika katika ikiwa NTSA, na KeNHA, tuko na vile vile wa officers kutoka ODPP, tuko na magistrate. Kosa chochote ikiwa detect hapo hapo hapo, hakuna kuhangaisha mwananchi, enda police station andikisha statement. Tuko na mobile courts ambayo watazunguka katika kila sehemu ambayo tunashuku magari ziko mbovu katika barabara, vile watu hawatii amri za barabara. Tutaifanya kazi, si ati tumetoa traffic but tumefanya multi agency, kitu multi agency. Kuna mtu officers ya traffic mtaona katika barabara peke yake, wale mtaona katika barabara peke yao, hiyo sio amri ya serikali, si amri ya mkuu ya usalama. Hawa ni watu ambayo wanatafuta pesa kwa.